Naam, naitwa Hamza Mahane kutokea Burundi, Bujumbura. Hii ni Al Huda TV. Napokuwa nimetembelea katika mkoa wa Ngozi, mara nyingi nakuja kupata chakula katika sehemu hii nzuri yenye hadhi na kifahari maarufu inaitwa Farij Group. Kama unavyoona mandhari yake ya ndani ni nzuri, mikate pia na sehemu za watu wawili watatu kwa kukaa. Mazungumzo yako yanaenda vizuri ikiwa kama una watu ambao mnaweza mkafanya kikao, lakini ndani kuna sehemu ambao kuna ukumbi, unaweza ukakuja na ndugu yako, rafiki yako, familia yako, mkakaa, mkaongea, mkajadiliana ya kifamilia, mkajadiliana ya kimaendeleo. Ni karibu na Masjid Answari, masjidi ambayo kama unavyoiona jirani na parkingi tu, moja kwa moja unakuwa umefika katika restaurant hii kubwa nzuri na yenye kupendeza. Karibu sana katika Farij Group.
Alhamdulillah, ni Al Huda TV kutoka Bujumbura, ambao tulifanya masafa marefu sana kwa kutoka huko mpaka kupita Kayanza mpaka kuweza kufika katika ardhi hii hapa ya Ngozi, na tulifika vizuri na tulipokelewa alhamdulillah kwa mwaliko rasmi wa kiongozi ambaye anaongoza tarafa hii au mkoa huyu wa Ngozi. Ni mandhari yake ni mazuri pia, baridi yake pia ni nzuri kweli kweli, kama unavyoona msikiti huyo. Na hapa tuko naye katika ofisi maarufu anaitwa Sheikh Miraji. Itakuwa na machache sana ya kuweza kumhoji na kukuripotia ili ujue maisha ya Uislamu na maendeleo katika mkoa wa Ngozi, ili ujue mipango na misikiti inayopatikana katika mkoa wa Ngozi. Kabla yote tunamsalimia asalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hii ni Al Huda TV. Kuna watu ambao wako ndani ya Burundi na nje ya Burundi wanatufuatilia na wanaweka komenti zao. Kuna wale ambao wanaifahamu Ngozi kwa miaka iliyopita na Ngozi ya sasa hivi. Unaweza ukatofautisha Ngozi ya mwaka wa 2000 na Ngozi ya mwaka wa 2021. Kuna utofauti gani ambao uko hapa kati?
Naam, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Al Huda TV kwa kuja kutembelea mkoani kwetu. Tunashukuru sana na Allah awajaze kila la kheri.
Amina.
Ngozi ya yani kwa kifupi Uislamu wa Ngozi 2020 na Ngozi ya kabla ya miaka hiyo kuna tofauti. Ni kwamba kuna maendeleo mbalimbali ya Uislamu, Waislamu wanaingia Uislamu kwa wingi, ambapo idadi ya Waislamu hivi iko inaingia zaidi ya 2000.
Mashaallah.
Inamaanisha kwamba watu wanaingia kwa Uislamu kwa wingi, misikiti imeshakuwa takriban 100 ukilinganisha na miaka ya nyuma, ambapo na katika misikiti hiyo misikiti zaidi ya 60 inaswaliwa swala tukufu ya Ijumaa.
Mashaallah. Mashaallah.
Yaani ni kwamba Uislamu kwa kifupi hii miaka, yani mwaka ukilinganisha ya mwaka wa 2020 na miaka ya nyuma kuna tofauti kubwa sana.
Asante sana. Misikiti ni zaidi ya 100 na misikiti kama 60 yote ambao wanasali swala ya Ijumaa. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kama viongozi haswa katika mkoa huu wa Ngozi? Kwa sababu kwa Bujumbura miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinazopatikana ni watu kuwajibika kuja kusali kwa wakati, kwa sababu Ngozi nimepata nafasi mia kuja Ngozi zaidi ya mara mbili mara tatu. Sala ya saa 6 ya saa 9 umma unajaa, watu ni wengi kweli kweli, unaweza ukahisi kwamba ni Ijumaa ya Bujumbura. Njia gani ambazo zilitumika mpaka watu wakawa na mwamko uliokuwa mkubwa sana katika kufanya ibada?
Njia zenyewe zimetumika kwanza ni mafundisho. Ngozi ni mkoa ambao ukilinganisha na ingine mikoa, yani madarsa misikitini ni mengi sana. Yani kwa wiki unaweza ukakuta msikiti siku 4 kwa wiki pakuwemo darsa. Yani kwa watu kusikiliza madarsa kwa wingi na Kuwahimiza kuoneshwa Uislamu ni nini na swala ni nini.
Mashaallah.
Ndio maana unaona watu wanakuwa na hiyo pupa ya kuswali. Hapa mjini tuna misikiti zaidi ya mjini kati tuna misikiti zaidi ya 7, na yote ukiitembelea wakati wa swala za mchana na usiku utakuta misikiti yote imefurika, alhamdulillah. Kwanza ni juhudi ya mashehe na maimamu wanachuoni ambao huwa wakifanya kwa kuzidisha madarsa na mafundisho alfajiri, isha. Na
Burundi nzima kuna internat au niseme katika sehemu ambapo wanahifadhisha watoto Qur'ani kama kituo rasmi ambacho ukiangalia kwa Burundi nzima, Ngozi pia nimepata taarifa kwamba kuna internat hiyo ambayo zamani ilikuwa waingia dini wanakuja wanasoma, lakini kinyume na hapo pia vipi bado ipo na watu wanaendelea kusoma pia, na changamoto zipi katika nafasi, sababu inafika mahala kwamba mpaka watu wanaulizia vipi Ngozi tutasoma itakuwaje? Sasa watu wangetaka kujua mwanga kwamba internat hiyo ishasomesha watu wengi sana tena sana kabisa. Kwa Bujumbura hatuna nayo, hatuna kituo ambacho tutasema hapa hichi ndio kituo ambacho ni cha kuwahifadhisha watu au basi kituo cha kuandaa maimamu wa kesho. Lakini ukitizama Ngozi tayari mna kituo ambacho kinawaandaa walimu wa kesho, maimamu wa kesho. Mpaka leo bado kipo au kuna nini mpaka hapa katikati?
Palikuwepo miaka ya nyuma tulikuwa na hicho kituo kuwaita watu vijijini, maimamu vijijini, wanakuja wanaishi humu, wanasoma, wanalala.
Naam.
Lakini tukaona kama kuna ugumu fulani, tukabadilisha nani strategy au system, njia hivi. Ni kwamba hapa msikitini hapa Masjid Answar, kila siku ya Jumanne kuna mafundisho, maimamu kutoka vijijini wanakuja wanajikusanya, wanafundishwa dini mchana mzima, kisha baada ya swala wanarudi makwao. Halafu hivi tunavyoongea Ngozi iko na mahafadhul Qur'an, yani tukisema mahafidhul Qur'an, yani wenyewe wamehifadhi Qur'an nzima. Tuko na idadi zaidi ya 30 vijana wetu ambao hawazidi umri wa miaka 14. Hao mwezi wa Ramadhani wanasambazwa kwenye misikiti tofauti, wanakuja kuongoza, wanaongoza swala za tarawih na qiyam.
Mashallah.
Harakati za Qur'ani za kuandaa hao, kwa kifupi kama hapa mjini tu kuna halaka zaidi ya 6.
Mashallah.
Alafu na vijijini huko pako tena harakati za kuandaa hao wa umu vijijini wajue kuisoma Qur'ani vilivyo.
Miongoni mwa malalamiko ya baadhi ya Waislamu au viongozi ambao wanapatikana katika mikoa tofauti na Ngozi ikiwemo Kayanza, nilipata nafasi ya kuzungumza na mmoja, anasema kwamba kwa nini Bujumbura ndo tunatumia nguvu sana Uislamu, lakini milimani tunapasahau. Lakini tukiangalia hapa Ngozi, na yeye ni miongoni mwa pale pale milimani, unaweza ukawaambia kama wito kwa wengine ambao wako viongozi ambao wanawakilisha pia Uislamu, kwa sababu Uislamu sio Bujumbura na wala sio kusema eti dini iko pale pale Bujumbura. Kuna mtu ambaye yuko Kayanza, yeye ni kiongozi, kwa nini bado analalamika kwamba Bujumbura ndo kila kitu, Bujumbura ndo nini? Yani malalamiko haya bado yanarudi kiasi kwamba mtu ambaye yuko milimani anaona kwa kama Uislamu wake ni walegelege, ameonewa, ametengwa. Kwa nini mufti aji huku? Kwa nini maimamu hawaji huku? Vipi hawa wakati nyinyi haya malalamiko ya kuwepo na nguvu hizi zinaendelea hapa ni kubwa. Hawa wengine unaweza ukawapa experience gani mlioitumia labda huko na wao walipo wanaweza wakaitumia, kama ni Kayanza, kama ni Cankuzo pia wanaweza kujifunza kitu kupitia kwako, alafu ikawa ni msaada pia kwao.
Njia ni moja, kwanza ni kujua ya kuwa mtu hatakusaidia kabla na wewe mwenyewe haujajisaidia. Ngozi kuanzia hiyo miaka ya nyuma, mashehe wengi wa Bujumbura walipitia hapa Ngozi. Yaani tulitumia fursa ya kuwaita mashehe wakaja wakasomesha vijana wa hapa. Umeshaona, Waliposomesha vijana wa hapa, ikafikia saa muda wa kusema hivi sasa mashekhe tena hawahitajiki, juu walitishwa wakasomesha kisha wakarudi. Sasa na hiyo mikoa isilalamiki sana juu hakuna shekhe wa Bujumbura atakuja kuishi
Milimani.
milimani, lakini akija kama mwenye kuajiriwa atakuja juu anakuja kikazi, aje kikazi alafu afatiliwe, afanye kazi yenye imesababisha imemleta ajiriwe, matunda yapatikane katika vijana wa pale.
Sawa sawa. Imemleta. Sawa sawa.
Kisha alafu watizame ni njia gani hao vijana wamesomea hapo, ni njia gani wajifikiri tufanye njia gani ili wakapanue elimu alafu waje kusaidia na mkoa wao. Hicho ndio chenye kinatusaidia hapa Ngozi. Hivi hapa Ngozi naweza nikakuashia kwamba penye tumefikia hatuhitaji tena shekhe wa Bujumbura au shekhe kutoka mkoa wote katika mikoa ya Burundi, kwa watu wamejiandaa vikamilifu. Alafu na kingine uongozi wenyewe ulikuwepo wa Komibu, naweza kusema kama nao ulichangia. Walikalia tu ni Bujumbura kupata fursa ya kuizungukia mikoa ili wasikie malalamiko ya ingine mikoa, juu kuna mikoa mingine haina hata huyo uwezo wa kumwajiri shekhe, lakini kwa kupitia chombo cha juu, chombo chetu kikuu ambacho ni Komibu, kiongozi mwenye anaona amekuja kutumikia Uislamu, anaweza akatizama ni njia gani ili na hii mikoa isaidie. Ndio maana tunamuomba mufti wetu, shekhe wetu mpendwa ambaye tumemchagua hivi karibuni, ajihimize sana kujua hali za Uislamu, asikalie Bujumbura tu, afungue njia, azifungue njia, apasue milima, iende atizame mikoa mingine, Uislamu ukoje kwenye mikoa hiyo.
Mashallah.
Hivi tunaongea, umeniuliza mwanzo kwa Uislamu wa 2020 na nyuma tofauti nini?
Na nyuma ya.
Nikirudi kwenye swali lako ni kwamba hivi tunazungumza, nimekwisha tembelea komini zote, nimesha kutembelea misikiti zaidi ya 30. Umeshaona kwa kipindi kifupi.
Mashallah.
Yaani ukifika ukawaona hali yao ilivyo, utaanza kujifunza nifanye nini ili na Waislamu hapa hawa waumini kwanza wajiendeleze kielimu, alafu maisha yao juu hivi.
Sawa sawa.
Ukitizama maisha ya vijijini, ukitembelea vijijini, unaona kama kweli wanahitaji misaada. Tena we alhamdulillah, milima mingi na ni vijiji vingi unavifahamu, unavitembelea.
Sawa sawa. Nipende hapo mwisho ulipopazungumza masuala ya kutembelea, na jamii pia inapaswa itambue, ili usaidiwe lazima pia uoneshe juhudi. Pasina juhudi usitegemei kwamba kuna malaika ambao watatoka tu juu mbinguni wakuteremshie wewe wahi, haiwezekani. Lazima juhudi na jitihada. Sisi tulitembelea katika mkoa huu wa Ngozi, majina japo ni mazito kama ni Nyabikenke huko masehemu huko. Kama unavyoiona video ndugu mtazamaji, ilikuwa ni msikiti ambao hali yake ilikuwa ni nzito, lakini baada ya kuiweka katika mtandao wetu, katika channel yetu, video ilikwenda mpaka kufika kwa shehe wetu Sheikh Miraji. Sheikh, mpaka sasa msikiti unaendeleaje?
Alhamdulillah, naweza kusema kama hayo msikiti wa Nyabikenke hivi msikiti hivi tunazungumza, watu wanaswali.
Mashaallah.
Wanaswali kwenye msikiti, japokuwa msikiti haujamalizika kama mnavyoona kwenye mapicha. Huyo msikiti inachobaki nadhani ni kuweka vioo na kuupaka rangi. Kila kitu kiko tayari, na tukimwombea Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kila la kheri, amrahisishie, ampanulie, amfungulie riziki, ampanue njia za riziki. Mzee wetu ambaye amechukua hilo jukumu la kusema mimi nitaujenga mwanzo hadi mwisho, niwafikishie msikiti uko sawa. Na hivi tunavyozungumza tunasubiri tu mvua ikatike kidogo, alafu pakafanyike kazi za umaliziaji.
Asante sana. Mimi niwaambie wa ndugu watazamaji kwamba Heri ambazo unazoziona zinapita katika macho yako, amini kwamba waliokuwa kaburini pia wanatamani wangelikuwa na fursa kama hiyo, wangelikuja kuifanya. Msikiti huyo kama unavyoona mwanzoni ulikuwa ni hali ni nzito kwelikweli, lakini Al Huda TV ilivyofika na kuweza kuweka ripoti yake, na pia tazama mabadiliko kwa sasa kama unavyoziona hizo picha, ni nguvu na jitihada za ndugu yetu Sheikh wetu baada ya kuliona hili na wakapambana na mzee ambaye amemwombea dua hapa, kwa sababu si kwamba ndio tajiri duniani nzima, lakini moyo wake wa mapenzi ulimuonesha kwamba anaweza akaanza la kwanza na mpaka akamalizia. Fuatilia harakati zote za Al Huda, unaweza na wewe ukaliona jambo lolote lile la kheri ukaliomba ulichukue wewe kama mdhamini mwanzo mpaka mwisho. Sheikh, neno letu la mwisho katika kumalizia, tunataka turejee Bujumbura. Ushauri wako kama sisi vijana ambao tunafanya kazi ya dawa katika upande huyu wa kufanya matangazo na kina mama hawa tuliokuwa nao jumla wana Al Huda, kama nasaha naweza nikateremka Bujumbura nikaambia nilikutana na shekhe, lakini nasaha yake hii kama mtaitembelea inaweza ikakusaidieni kutoka katika hatua moja kwenda nyingine, na safari yetu kubwa sisi ni kuelekea akhera, na ili tuelekee akhera lazima tuwe na matendo yaliyokuwa ya kheri. Ni ipi nasaha unaweza ukaitoa kwa Al Huda na Al Huda TV?
Saa zangu ni kwamba cha kwanza ni tuzifanye kazi zetu kwa ikhlas, tutegemee malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nasaha ya pili ni kujua ni kuwa na subira katika kazi hii ambayo si nyepesi. Mtakutana na matatizo mengi barabarani, inabidi tuwe na subira katika kazi hizi. La tatu ni kuwa kama mlivyoanza muendeleze hivyo, mtembelee yani nyanja zote na mtembelee mikoa yote. Popote pale mtaona kama mnaweza mkafika mpafike, ili mtizame hali ya Uislamu. Huenda kufika hiyo nafasi na kupeperusha yale ambayo mmeyaona kwenye nafasi hizo, huenda Allah anaweza akaweka wepesi kupitia kwenye juhudi zenu.
Asante sana. Sisi tunashukuru na tunafungia mahojiano yetu haya. Tulikuwa na Sheikh wetu ambaye ndio anaongoza katika tarafa ima mkoa huyu wa Ngozi. Tunakuomba utakapoipata video clip hii uweka nasaha yako, comment yako hapo chini. Huenda baadaye tunarudi tena hapa katika kuweza kuleta maendeleo. Tutatembea tembea katika internayo, tutatembea tembea na shekhe katika sehemu tofauti tofauti ili kuiona misikiti na ili kuziona harakati.
Kama unavyoona na ulipata maelezo ya kuweza kumsikia Sheikh Miraji ni kwamba msikiti huyo hadi sasa hauna kisima. Kama tayari aliyejitolea kwa ajili ya kuweza kujenga, kwa ajili ya kununua mabati, kwa ajili ya kuweza kukarabati mpaka msikiti umefikia hapa. Ndugu yangu ambaye unaitazama video clip hii, unashindwaje na we kama uwezo unao ukachukua gharama ya kisima, watu wakawa wanatawadha kwa sadaka yako, watu wakawa wanaswali pia kwa kupitia nguvu ya uwezo wako. Wasiliana nasi katika majukumu yote haya ya kidawa, ima wasiliana nasi moja kwa moja, tutakuwa tumekuelekeza namna utakavyoweza kumpata Sheikh Miraji, na yote kwa pamoja. Mungu atusimamie na atubariki sote pia.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.